Naitwa Mohamed Jumanne Gombati, katibu tawala mkoa wa Geita. Niwashukuru wananchi wa mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera kwa ushiriki wao katika maonyesho haya. Tumeona maonyesho namna yalivyofana. Tumetembelea taasisi za teknolojia ya kilimo, mifugo na uvuvi, lakini tumetembelea sehemu za taasisi za kifedha, namna gani serikali ilivyoweza kuziunganisha taasisi za fedha na taasisi za teknolojia kwa kumwezesha mkulima kupata fedha, mikopo kwa ajili ya kuweza kulima bila changamoto zozote. Lakini tumetembelea mabanda ya mamlaka zetu za serikali za mitaa, wametuonyesha mifano ya mashamba darasa kama hivi mnavyoona, wameonyesha namna gani mkulima anavyoweza akalima na akaongeza tija katika uzalishaji wake kwa kutumia mbinu na mwongozo bora wa kilimo. Lakini tumeona wajasiriamali wetu namna gani wamenufaika na mikopo ya asilimia 10. Hii yote ni sera nzuri na miongozo mizuri iliyowekwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha mkulima analima vizuri lakini anapata soko. Lakini tumeona namna gani tunavyohamasishwa ulimaji wa lishe, kwamba hata kama una nafasi ndogo unaweza ukaipangilia vizuri na ukalima bustani yako, kilimo cha bustani kizuri. Lakini tumeona njia bora na nzuri za ufugaji, ufugaji wa samaki katika mabwawa na ufugaji katika vizimba. Miongoni mwa mabanda tuliyotembelea tumekuta ng'ombe ana kilo zaidi ya 800. Mkulima yule ametumia mali ghafi zinazopatikana katika mazingira yanayomzunguka katika kumnenepesha. Kesho tunaenda katika kufunga maonyesho, lakini tutakuwa na baadhi ya siku ambao hawajafika waweze kujitokeza kuja kutembelea hapa, wajifunze mbinu bora za kilimo, mbinu bora za ufugaji, lakini mbinu bora za uvuvi, namna gani wanavyoweza wakawekeza katika sekta ya uvuvi na wakanufaika.